E bana, basi jana mara baada ya muda mrefu kidogo kupita kati ya Romy Jons pamoja na Zuchu, Diamond Platnumz kuonekana pamoja, na ukizingatia pia hapa katikati kumekuwa story nyingi sana ambazo zinahusisha bwana Romy Jones kutokuwa sawa na mdogo wake anaitwa Diamond Platnumz kwa sababu hajaonekana naye muda mrefu kidogo kwenye miche zake za UDJ, na tunaona yuko na DJ mwingine hapo katikati. Pia kulikuwa hizo story, lakini pia unakumbuka kwamba Romy bwana alimdisi sana Zuchu kwa kumwambia pia kwamba shemeji yetu bwana kiukweli umenyimwa shepu sana tu, na baadaye Zuchu akamwambia kaka yako ndo kaipenda hiyo hiyo bwana we. So tulikuwa tunasubiri kuona siku ambayo Romy RJ atakutana na Zuchu na wakakaa sahani moja, lakini pia tulikuwa tunatamani kumwona Diamond Platnumz akiwa pamoja na kaka yake wa kuitwa Romy Jons, kitu ambacho tulikuwa tunaamini hii kutokea kwa sasa huenda ikawa ngumu. Basi bwana, nikurudishe nyuma kidogo wakati na kujuza kilichotokea kwa siku ya jana kupitia Wasafi Air Bet au vipi bwana? Ilikuwa ni Wasafi Air, okay sawa. Ilikuwa ni Wasafi Bet ambayo inahusisha safari ya kwenda Katari. Mambo asiwe mengi bwana, tusije tukaharibu hapa. Sasa bwana, miaka ya nyuma kidogo, mwaka jana nafikiri kama nitakuwa siko sawa utaniweka sawa. Nakumbuka kwenye show moja ambayo alifanya Diamond Platnumz maeneo ya Iringa, ilikuwa ni Iringa Town kule, ambapo wakati RJ akijitahidi kupanga ngoma zake pale ili Diamond Platnumz aweze kuamsha popo pale mbele, kuna namna ambavyo alikuja akajimix na Diamond Platnumz pia akamuonyesha kidole cha kati. As you know, pia hiko ni kidole ambacho huwa kinaashiria vitu vingi vya hovyo. So Diamond Platnumz pia alimuonyesha kaka yake na watu wengi wakasema da, hapa sasa undugu sijui kama utaendelea kubaki. Lakini baadaye Romy Jons alikuja kujibu kwamba yeye na Chibu wanapokuwa kazini huwaga sio ndugu, ila undugu wao huwa unarudi baada ya kazi kumalizika. Userious wa kazi kwa Diamond Platnumz ndio unapelekea yale yote kutokea. Lakini pia ye mwenyewe alisema anajutia kumharibia ndugu yake playlist yake kwa sababu Diamond Platnumz hakutaka ngoma iliyoplayiwa na Romy iplayiwe kwa ile time ambayo bwana Romy aliweza kufanya. Ni mistake zinajitokeza. Ukiwa kama binadamu bana, unaweza ukasahau kodi ukaweka kitu ambacho mtu alikuwa hataki, na baadaye Diamond Platnumz akaonyesha kukasirika sana. Hiyo ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ikipelekea watu wengi kuamini kwamba ilikuwa chanzo cha wao wawili hawa ndugu kuto kufanya kazi pamoja tena. Lakini baadaye bwana Romy alitujuza kwamba kinachomfanya yeye kutokuwa karibu na Diamond Platnumz ni kwa sababu yuko na mambo mengi sana, ndio maana sasa hivi hasafiri naye tena, kwa sababu ukizingatia pia ni mkuu wa kitengo nafikiri cha muziki pale Wasafi, kwenye department ya music yeye ndio anasimamia pale kuhakikisha rotation ya muziki inaenda sawa, ngoma zinawekwa hizi na zile, kila kitu. Hiyo kazi anaifanya bwana Romy. Lakini pia amekuwa na shughuli nyingi, especially pia kazi za uigizaji ambazo anazifanya. Nafikiri pia kupitia tamthilia ya Jua Kali pale pia amekuwa anapatikana. So amekuwa na maisha nyingi sana, ikiwemo pia private show zake ambazo anazifanya. Tumekuwa hatupati nafasi ya kumuona akiwa karibu na ndugu yake Diamond Platnumz. Nimekujuza machache kati ya mengi ambayo amewahi kuyazungumza mwenyewe, kati ya zile sababu ambazo zimekuwa zikipelekea yeye kutokuwa pamoja tena na mdogo wake kwenye mbanga zao kama ilivyokuwa zamani tulivyokuwa tumewazoea, na ametoa pia sababu ya msingi au vipi vipi bwana. Mimi nafikiri ina make sense au vipi eh? Sasa jana bwana, mida fulani hivi night kali, wakati tunasubiri kumwona Diamond Platnumz akitokea kwenye show hiyo, kwenye uzinduzi huo, tuliweza kumuona, ama niseme katika hali isiyokuwa ya kawaida, akaonekana wakiwa na Zuchu akiwa amekalia siti ya nyuma, lakini mbele akiwa amekaa yeye pamoja na kaka yake wa kuitwa bwana Romy wakiwa kwenye gari yao aina ya Rolls Royce ambayo waliingia nayo kipande cha Mlimani City. So kwa staili hiyo basi ikaonyesha wazi kwamba kweli hawa ndugu wako pamoja na urafiki wao hauwezi kufa kama watu walivyokuwa nadhani, kwa sababu ni muda mrefu Romy na Chibu kuonekana pamoja, lakini jana walikuwa pamoja na wakiwa wamekalia siti ya mbele. Lakini cha kufurahisha zaidi akiwa na shemeji yake ambaye aliweza kumdiss na wakapigana diss kidogo kwenye mitandao za kijamii baada ya kutukanana bwana kuhusiana na shepu, ambapo bwana Romy kaka mtu alidisi shepu ya utamu wa mdogo wake na Zuchu akasema hiki ndio alichokipenda mdogo wako au vipi bwana. So tukahisi huenda hawa watu hawako poa, lakini jana wametuonyesha wako poa na maisha yanaenda safi sana. E bana, pongezi mingi kwa Zuchu pia, jana alikuwa ametupilia kodi fulani, amependeza kinoma.
Romy pia alipendezeana sana baada ya kuonekana akiwa na ndugu yake kwenye siti ya mbele pale, na wakionyesha tofauti zao kuziweka pembeni na undugu bado unaendelea. Au vipi mtazamaji? So endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber, kazini wako mimi na sign out mpaka mida ya baadaye baadaye sana.